Hiyo na tukiendelea na taarifa habari, tunaelezwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanza utaratibu wa kuwarejesha watoto wa mitaani kuungana na familia zao ili kupunguza wimbi la ongezeko la watoto hao kwenye maeneo ya mijini kwa lengo la kuhakikisha kuwa wanapata malezi stahiki. Taarifa hii anaisoma kwako Godfrey Nathan.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ameyasema hayo katika ziara ya kushtukiza aliyofanya maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo alikutana na kikundi cha watoto wa mitaani wanaoishi na kuombaomba maeneo hayo ya barabara. Gwajima alibaini kuwa watoto hao wamechoka kuishi maisha ya kuomba na wako tayari kurejea mikoa waliyotoka ili kuungana na familia zao.
Tumeanza na kwa watoto wanaotaka kurudi wenyewe, wamekwama kurudi kwa sababu hizo mlizozisema. Tunataka hizo sababu tuziondoe, lakini kuna wengine wanataka kuendelea kuishi huku kwa sababu pengine kurudi nyumbani kwao hawawezi. Tunataka kujua hizo sababu ni nini, pengine kuna mateso wameyakimbia huku, watusimulie.
Aidha, amewataka watoto wote wa mitaani waliopo maeneo mbalimbali kutoa ushirikiano kwa maafisa maendeleo ya jamii ili serikali kwa kushirikiana na wadau wengine kuwasafirisha watoto hao ili waungane na familia zao.
Wale wote mlionyanyua mikono kwa hiari yenu kwamba maisha haya imetosha, Mungu amekunusuru mpaka hapa, muondoke na afisa wa ustawi wa jamii wetu na wa mkoa yuko hapa, muende kwenye eneo ambalo mtakaa leo, muwe salama, mpango wa kurejeshwa ufanyike.
Katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Zainab Chaula aliwachukua watoto hao zaidi ya 20 na kuwapeleka nyumba ya makao maalum ili waweze kupatiwa ushauri nasaha, kuandaa kisaikolojia, kupatiwa huduma za afya na kuandaliwa kwa ajili ya kusafirishwa kurejea kwa wazazi ili kuungana na familia zao.
Kwa dhamana aliyopewa na management nzima ya wizara, ndio maana tupo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikuahidi pamoja kwamba kuna maafisa ustawi wa mikoa, lakini tuna kamishna wa ustawi, na nikuhakikishie tu kwamba maafisa ustawi wote wa nchi hii wako, tumeambatana nao, basi sisi tulibebe.
Nao baadhi ya watoto wamesema kuwa baadhi ya watoto wanakimbia familia zao na kujiunga na maisha ya kuwa na watoto wa mitaani kwa sababu ya migogoro iliyopo kwenye familia zao.
Amna mamangu, maisha yenyewe mimi yameshachoka mama.
Umeshachoka sasa?
Ndio, amna mama,
Umepata nini sasa badala yake? Hebu sema ukweli.
sijapata chochote tangia mwaka,
Nini ambacho umeshangaa kwamba ukupata ulichokipata, umepata faida gani? Hebu tueleze.
amna faida.